Karibu tena mtazamaji, tuendelee na makala haya ya Citizen Extra tukiwa katika awamu ya pili. Studioni nilikuwa nazungumza na Zack Kinuthia ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukiendelea kurudi kwako Zack, tumekuwa tukiona wanasiasa wakitoa maneno ya uchochezi kwenye mikutano yao ya kampeni, na tume ya uwiano ya Bwana Kaparo hatujaona ikichukua hatua yoyote isipokuwa tu kuonya wanasiasa kwamba itawachukulia hatua kali. Unafikiri tume hii ina uwezo wa kuweza kuwachukulia hatua wanasiasa wenye kutoa maneno ya uchochezi?
Kulingana na vile timu ya Bwana Kaparo iko na uwezo kwa saa hivi, lakini hakuna kesi hata moja wamewahi wakafikisha kwa mwisho wa kumkamata mwanasiasa mchochezi, kumfunga na kumwadhibu. Hivyo basi wanasiasa wanapofuata mwaka nenda mwaka rudi, wao hawana woga na Kaparo, kwa sababu kazi yake ni kusema tu, kama vile ulivyosema vizuri, ni kuwaonya. Na mimi nikizoea kuonywa na mtu na hafanyi lolote, mimi nitaishi kumcheka na niendelee na biashara yangu. Kwa hivyo kama tume hii iko na haja ya kusimamisha uchochezi na chuki na uenezaji wa maneno mabaya, ni wakati wa tume kuamka. Hakuna haja ya kushida akisema sijui serikali haijanipatia askari, serikali inafaa inipatie koti langu, ninashika, ninafunga na ninapeleka kwa jela. Hiyo haitawezekana. Ni tume huru hata hiyo, na iko na uwezo, imepewa pesa na bunge, imepewa pesa na serikali na imepewa uwezo. Mimi leo Kaparo akitaka kunishika, hata kuja yeye mwenyewe ako na uwezo wa kuwaita maaskari waje wanishike, detectives ama wale wa sijui waitwaje kwa Kiswahili detectives. Ako na wao kwa wingi. Akitaka kuwapeleka waende wakuje waangalie kama maisha yangu imejaa chuki, maneno yangu yamejaa chuki, ako na huo uwezo kwa kuenda kwa mikutano ya siasa, kwa kuenda kwa wanasiasa hata sehemu, hata pahali pao pasiri, pahali wanakutana usiku na wafuasi wao. Ako na uwezo, lakini kazi yake ni kuonya, ni kutoa maneno makubwa, ni kutoa maneno makali makali, na hivyo basi hataweza kusimamisha chuki, hataweza kusimamisha uchochezi unaoendelea na wanasiasa. Lakini wacha niwaambie wanasiasa hivi, tuko na nchi, na hii nchi yetu tarehe 9 na 10 kuendelea hadi mwaka ujao, hii nchi iko yetu, iko ya watoto yetu, na iko ya wajukuu watakaofuata maisha yetu. Na hii nchi haifai ikapiganishwa kwa sababu ya matakwa ama desires ya wale wanasiasa. Kwa hivyo ni wakati tufike sisi wenyewe tuongee, tuseme hivi, mimi kama naunga mkono NASA ama naunga mkono Jubilee, mimi ninawauliza Wakenya, wale wanasiasa ambao kazi yao ni kuchochea na wako na chuki, tuwakatae kwa debe na tuwasimamishe, hata ikiwezekana wanaponena hayo maneno pale juu kwa stage, mtu mmoja tu ajitokeze na aambie mwanasiasa, wewe unachochea watu na unaweka chuki na utafanya tupigane na tutakusimamisha kwa sababu Kenya ni kubwa kukuliko.
Huoni kama hakuna Mkenya ambaye ana uwezo huo wa kuweza kumweleza mwanasiasa kwamba wewe unatupa maneno ya chuki? Mara nyingi utapata maneno haya ya chuki yanapotolewa, hawa wananchi ambao wamekwenda kuhudhuria mikutano hii ndio wanapiga makofi.
Ya, kwa sababu watapewa pesa. Lakini mimi niko na imani, mimi nikikutuma leo pale Pwani na mimi unitume pale sehemu ya kati, tuseme tuseme Ijumaa ijayo, mimi na wewe tuende tusimamishe. Ukiona mwanasiasa Swalehe, nenda kule chini ushike mtu mashati, na mimi unitume sehemu ya kati niende nishike mwanasiasa anayechochea watu chuki, na uone ukianza wananchi wataichukua. Wewe kumbuka mwaka wa 2003 vile tulisema askari wanaochukua pesa barabarani za hongo, ukiona askari akichukua hongo toka na umshike. Na Wakenya unajua walikuwa wanafukuza askari wakumbuka vizuri. Kwa hivyo inawezekana, inahitaji tu Mkenya mmoja mzalendo mwenye ako na uwezo na nguvu na roho juu, amshike na amsimamishe mwanasiasa. Hakuna kitu atafanya. Hakuna kitu watafanya. Basi nawaita Wakenya, amkeni, muwalinde watoto wenu, muwalinde binti zenu, bibi zenu na Kenya yenu. Hawa wanasiasa ambao wanatuchochea kwa chuki na uchochezi, muwasimamishe, ni kazi yetu. Na mkiona mmoja muogope, niiteni. Namba ya M-Pesa nitampatia hapa. Ndio sasa nikifanya hiyo kazi.
Uchaguzi bila shaka zake utakuja na kwenda, lakini Kenya na sisi tutabakia hapa.
Kweli kweli.
Kuhusu swala hili la kusema kwamba wanasiasa wanatumia pesa, kuna budget ambazo kila mwanasiasa ameambiwa, upande wa urais wameambiwa watumie kiasi fulani cha pesa, lakini utapata ni nyingi zaidi ya zile ambazo kiwango walichopewa kulingana na sheria.
Na ni kwa sababu nijibu vizuri, asante. Kwa sababu kuna kiwango kile, kama unawania kiti cha urais hufai kuzidisha. Kama unawania kiti cha ugavana, useneta na usimamizi wa wamama, na pia katika kile kiti kidogo cha MCA, kuna kile kiwango ambacho hufai kupitisha.
MCA.
Lakini hebu nikueleze, wamepitisha.
Na wamepitisha kwa sababu mutaduu wamefanyiwa nini? Sasa mimi najua mwanasiasa mmoja tangu aanze kufanya siasa na anatafuta kiti tu ya ubunge, MP ametafuta, ametumia mamilioni na mamia ya mamilioni ya pesa. Na sasa nani wa kumshika? Kwa sababu Swale, kama nimetumia kiwango nizidishe na milioni 1 ama 2, alafu uje unishike, basi utajuaje nilifanya hivyo? Na kama nikisema wewe unapiga kelele, si njaa uko naye, shika hii unyamaze. Hawa watu wengi wataitikia kupewa pesa ndio wanyamaze. Kuna kile kitu kinaitwa, na wanasema kwa kimombo, Kenya has the best laws but has the poorest implementation of the same laws. Ni sheria tu, hatujafika pale kiwango cha kusema mtu akishikwa na kosa fulani kama hili la matumizi yaliyozidi kiwango kilichowekwa na sheria. Watu kama hao hawajashikwa, hawajaadhibiwa na hakuna kitu watafanya, kwa sababu uchaguzi unapokuja na unapopita wanaendelea kuyarudia makosa. Lakini nina utumaini sisi ambaye tutakuja kesho na wale watoto wetu ambao watakaotufuata, mimi najua hizi sheria zitakuwa zinatimizwa, kwa sababu Kenya yaelekea kuwa Kenya mpya kwa sababu ya sheria na uwezo na ukakamavu wa Wakenya ambao wanaendelea kuwa ndani ya siasa zetu.
Tukiwa tumesalia na siku 7 kabla ya uchaguzi hapo tarehe 8 mwezi ujao, Zack, ukiwa wewe mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, umeona mengi kuhusu siasa zetu toka tumeanza kampeni mpaka mahali tumefikia.
Naam.
Una ujumbe gani kwa Wakenya wakati tunamalizia?
Kwanza kabisa ningetaka kuwauliza Wakenya walio Nairobi wasije wakapotea Nairobi kwa sababu ya uvumi na woga unaoendelezwa na sehemu fulani ya wanasiasa. Mimi niwaulize Wakenya, kama uko Nairobi, Nairobi ni nyumbani kwako. Kama uko Mombasa, Mombasa nyumbani kwako. Kama uko Murang'a, Murang'a nyumbani kwako. Kama uko Kakamega nyumbani kwako, ama uko Kisumu, popote pale ulipo, na kuahidi ya kwamba serikali ina uwezo wa kukulinda pahali ulipo. Na uvumi huu na uoga wa wanasiasa usije ukawaamini, maana wao wenyewe ambao wanavumisha uvumi na wanachochea, ikitokea shida kidogo wao wanapotea. Ndege zao ziko tayari, watavuka. Kwa hivyo Mkenya, na kuomba wewe na yule mnayeishi na yeye mwaka kila siku, mwaka moja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, mmekaa kwa amani.
Miaka nenda miaka rudi. Naam.
Miaka mnasaidiana. Sasa wewe unaanza kupotea, shida itatoka wapi kama haitoki kwa huyo mliye na yeye? Mkae kwa amani katika miji yenu, kule Eastlands Nairobi, kule Kibera karibu na Karen, watu pahali popote walipo wakae, kwa sababu ukiweka kura wewe rudi nyumbani, goja matokeo na ukae kwa amani. Kenya ni Kenya, hali ya Kenya inaendelea kuwa nzuri, na mjue pia huu sio mwaka ambao mtu alikuwa anakutisha na kuvamia. Serikali iko macho na shirika za muungano wa nchi zote iko macho, na mtu akileta vurumai
Atakiona cha mtema kuni.
atakiona cha mtemakuni. Asante kwa hilo Kiswahili.
Asante sana Zack Kinuthia, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kwa kuweza kufika studio kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi ambao umebakia siku 7 tu ili tuweze kwenda kwenye ile tunaita kwenye debe. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha makala haya ya Citizen Extra kwa siku hii ya leo.
Nashukuru.
Ulikuwa na mie wenu Swale na kutakia mchana mtulivu.